Ninapenda sasa kwa unyenyekevu nimkaribishe Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye atatoa neno kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na vile vile baada ya neno atawaalika maaskofu kutoa mkono wa pongezi kwa Baba Askofu Edward Mapunda, na tutawaalika vile vile viongozi wa taasisi mbalimbali kuja kutoa mkono wa pongezi, na baadaye nitasema jingine atakalolifanya. Karibu sana baba.
Jubilei Singida. Nilikuwa nawaza kisinodi zaidi. Jubilei Singida. Tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Edward Mapunda, Washamu askofu wakuu, washamu askofu, wapendwa sana mapadre, watawa, waamini mliopo, waheshimiwa viongozi wa serikali, mkuu wa majeshi mstaafu Mheshimiwa Mabeyo, Mheshimiwa Waziri, wabunge mliopo, pia viongozi wengine wote mliopo wa chama na wa serikali. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu napenda kusema machache yanayohusu sherehe za leo. Sisi maaskofu tunaona fahari kubwa sana kuwepo hapa kushirikiana na Wanasingida kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ustawi wa jimbo kwa miaka hii 50. Tuko pamoja nanyi tukitoa shukrani pamoja nanyi, kwani shukrani za pekee zinapaswa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muweza na mwezeshaji mkuu. Pamoja na kushukuru, tunawapongeza wanajimbo la Singida kwa kuongozwa, kupokea maongozi ya Roho Mtakatifu, mkatenda hayo makuu yanayoonekana ndani ya miaka hii 50. Kweli kama alivyohubiri Baba Mwadhama, jimbo lina ustawi na linaendelea kustawi vizuri. Ni fahari ya Tanzania. Hongereni sana. Pamoja na pongeza jimbo, tunawapongeza wanajubilei, Baba Askofu mwenyewe Edward Mapunda pamoja na mapadre wote na watawa ambao wanasherehekea miaka 25 au 50 ya wito katika shamba la Bwana. Zaidi ya kushukuru na kupongeza, tunawatakieni mema. Tunawatakieni mema, mzidi kupaa, mzidi kufanya vizuri, kwani hiyo ni heshima kwa kanisa la Tanzania. Pale ambapo sehemu moja ya mwili wa mtu inafurahi, ni mwili mzima unafurahi. Kwa hiyo furaha ya Singida ni furaha ya Tanzania nzima. Tunawatakia ustawi wenu uendelee kuleta afya kwa kanisa zima la Tanzania. Neno la mwisho, Mheshimiwa Waziri ameongelea juu ya sensa. Tuna wajibu pia wa kuhimiza. Sensa inasaidia kupatikana kwa takwimu. Tukitaka kujua ubaya wa kukosa takwimu ni jinsi walivyojisikia wale waliokosa komunio leo. Wametoka nyumbani, wamejiandaa leo watakomunika, lakini wamekosa, wamejisikia kwa kweli vibaya. Ndio inavyokuwa tunapokuwa hatuna takwimu, tutajisikia vibaya sana pale ambapo huduma hazitoshelezi au zilizopo zimetumika vibaya. Sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu. Siku ya sensa, tutakapofikiwa na makarani wa sensa, basi tutoe ushirikiano wa kutosha. Inahitaji maandalizi, kwa sababu tutaulizwa taarifa na ziwe za kweli, taarifa za umri. Mkuu wa kaya akiulizwa taarifa za umri wa watoto na wengine katika kaya yake, akisema uongo itakuwa imepotosha. Ni vizuri tufanye maandalizi, tutoe takwimu sahihi, taarifa sahihi juu ya umri, juu ya vizazi, vifo na hata mengine yanayohusu tunavyomiliki nyumba au ardhi, na mengine yanayohusu shughuli zetu za uchumi, tunajishughulisha na nini. Haya yote yanahitaji maandalizi mazuri ili taarifa sensa yetu itupe picha halisi, watu wa umri fulani wako wengi kiasi gani, wa umri rika lingine wako wengi kiasi gani, na hiyo itatusaidia namna ya kuratibu shughuli za maendeleo, lakini itawasaidia pia watafiti wanaotusaidia kupata suluhu ya changamoto zinazokabili wananchi. Basi tuko katika mazingira ya jubilei, tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaomba Mungu baraka zake kwa jimbo la Singida na kwa mapadri, watawa, wanakanisa wote. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawaalika sasa mapadre, baba maaskofu na wale wakuu wa taasisi ambao amesema wasubiri, tujongee tukamshike mkono wa pongezi Baba Mapunda na jimbo kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante sana Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa nasaha hizo kwa niaba ya baraza letu. Tunashukuru sana. Sasa niombe mababa askofu, niwaalike mwende mkamshikie mkono Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida kwa jubilei hii ya miaka 50 ya jimbo la Singida, vile vile kwa jubilei ya miaka 25 ya upadri wake. Ninaomba vile vile wafuate wawakilishi wa majimbo ambao wako hapa. Ninaomba vile vile wawakilishi au wakuu wa taasisi zetu za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, seminari kuu na vitengo vingine mbalimbali, Bugando, Sauti, mlioko hapa, naomba vile vile mfuate. Naomba wakuu wa mashirika ambao bado walikuwa hawajatoa zawadi zao, na wao vile vile waje wapite na kupeleka mkono wao wa heri na baraka. Ninaomba hilo lifanyike. Tunafahamu vile vile zawadi nyingine ambazo zimekwisha letwa kutoka jimbo la Mbulu, asanteni, jimbo la Kondoa. Vile vile Askofu wa Rulenge Ngara ameleta pia zawadi nyingine zimeshatangulia, na askofu wa jimbo la Same tunashukuru kwa zawadi ambazo zimekwisha letewa. Ninaomba wakuu wa mashirika, naomba muende moja kwa moja pale mka.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni masista wa Ursulini wa Tildonk. Mimi natoka Kongo, yeye ni General Mother wetu, anatoka Ubelgiji. Anapenda kusema neno kwa ajili ya Mwasha Baba Askofu. Asante.
Happy Jubilee, happy Golden Jubilee to all of you. And to Your Grace Mapunda, I wish you happy Jubilee and all the best for the rest of the years. May God bless all of Singida.
Thank you very much. Ninaomba wote wakuu wa mashirika twende tu. Nitaomba na familia ya Baba Mapunda na wao pia wajiunge hapa moja kwa moja. Tunaomba mfike. Familia ya Askofu Mapunda, naomba nanyi mfike vile vile. Ninaomba na wajumbe wa hospitali ya mkoa na wenyewe wa bodi ya hospitali.
Na kikundi cha Tumaini Letu. Ningeomba waje wawakilishi, kwa sababu tukija wote pia kutakuwa na msongamano hapa mbele. Tungeomba wawakilishi. Nafahamu zawadi nyingine ni nzito, zinahitaji watu wengi, lakini zile ambazo zinaweza zikabebwa na watu wachache itakuwa ni vizuri zaidi. Tunaomba wafike wawakilishi. Ninaomba masista tuje kwa uwakilishi. Wale waliobeba zawadi tu ndio wabakie, wengine tunatambua uwepo wenu. Hali kadhalika na wengine ambao wangependa kuja kwa vikundi, tunaomba waje tu wale ambao wamebeba zawadi. Tunatambua uwepo wenu ninyi nyote na furaha yenu siku ya leo. Lakini ili tufanye haraka, ningeomba tu wale ambao wamebeba zawadi ndio wafike hapa mbele. Asante sana dada. Mungu akubariki. Ninaomba nirudie tangazo langu. Naomba wafike wawakilishi tu ambao wana zawadi. Tungefurahi kwamba mngefika wote, lakini tunaomba wale waliobeba zawadi tu wafike hapo mbele na kuziwakilisha hizo zawadi. Naomba WAWATA mfike hapo, wale wenye zawadi tu. Najua mngetaka kwenda kwa mashangilio, lakini mfike tu wale waliobeba zawadi tu. Natambua ndugu zangu, kila mmoja angependa kutaja zawadi iliyo ndani, lakini tutambue kwamba muda tulionao mchache. Tunathamini sana majitoleo yenu, tunathamini sana zawadi zenu ambazo mmezitoa kwa upendo mkubwa kabisa. Tunasema asante kwa kila mmoja wenu. Okay. Wengine nimepewa utaratibu kwamba wengine watatoa baadaye zawadi zao. Asante. Baada ya zoezi hili la zawadi, nitamwalika tena kwa mara nyingine Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na yeye atafanya kazi moja tu ya kumwalika mgeni maalum kwa ajili ya neno. Kwa hiyo baada ya kukamilika zoezi hili la zawadi, Baba Askofu nitakuita na